Ifuatayo ni taarifa ya uendeshaji wa kambi ya wanafunzi wa kidato cha nne ili kuandaa kwa mitihani wa taifa mwaka 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, idadi ya wanafunzi. Halmashauri ya wilaya ya Mafia ina jumla shule 9 zenye wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha sita wapatao 4485, kati yao wavulana ni 2129 na wasichana ni 2356. Wilaya ya Mafia ina jumla walimu 107, kati yao 24 ni wanawake na 83 ni wanaume. Mheshimiwa mgeni rasmi, takwimu ya walimu kwa shule za sekondari kwa kuzingatia michepuo. Mchepuo wa sayansi na hisabati, mahitaji kwa ujumla ni walimu 93, waliopo ni 47, upungufu ni 46. Kwa upande wa sanaa, mahitaji ni 121, waliopo ni 60, upungufu ni 61. Jumla ya mahitaji ni walimu 214, waliopo ni 107 na upungufu ni 107. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni taarifa ya ufaulu wa kidato cha nne kwa miaka minne mfululizo, yaani kuanzia 2020 hadi 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2020 waliofanya mtihani walikuwa ni 427, waliopata daraja la kwanza walikuwa ni wawili, waliopata daraja la pili walikuwa ni 25, waliopata daraja la tatu walikuwa ni 64, waliopata daraja la nne walikuwa ni 293, na hivyo kutengeneza ufaulu wa asilimia 88.9. Waliofeli walikuwa ni 48 ambao ni sawasawa na asilimia 11.1. Mwaka 2021 watahiniwa walikuwa ni 582, waliopata daraja la kwanza ni watatu, daraja la pili 53, daraja la tatu ni 80, daraja la nne ni 385. Asilimia ya ufaulu ilikuwa ni 89.5. Waliofeli walikuwa ni 61 ambao ni sawasawa na asilimia 10.5. Mwaka 2022 watahiniwa walikuwa ni 657, waliopata daraja la kwanza walikuwa ni 9, daraja la pili walikuwa ni 63, daraja la tatu walikuwa ni 83, daraja la nne walikuwa ni 502, hivyo kutengeneza ufaulu wa asilimia 90.9. Waliofeli wa kupata daraja la sifuri walikuwa ni 66 ambao ni sawasawa na asilimia 9.1. Mwaka jana ambao ni mwaka 2023 watahiniwa walikuwa ni 758, waliopata daraja la kwanza walikuwa ni watano, daraja la pili ni 48, daraja la tatu walikuwa ni 102, daraja la nne walikuwa ni 573. Ufaulu ulikuwa ni asilimia 96. Waliopata daraja la sifuri walikuwa ni 30 ambao ni sawasawa na asilimia 4. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia kwa mtiririko huu wa miaka minne ni wazi kwamba idadi ya wanaodahiliwa kufanya mtihani wa kidato cha nne wanazidi kuongezeka, lakini asilimia za ufaulu nazo zimekuwa zikipanda kuanzia mwaka hadi mwaka. Hii inadhihirisha matokeo na matunda chanya ya mpango wa huu wa kambi. Ndugu mgeni rasmi, maandalizi ya kambi. Ofisi ya elimu sekondari iliteua kamati ndogo ya maafisa elimu kata, wakuu wa shule, walimu wawakilishi kutoka kila shule ili kuweza kuratibu namna ya kufanikisha mpango wa kuwaweka wanafunzi kambi. Ifuatayo ni kamati tendaji ya kuinua taaluma ya halmashauri ya Mafia kwa mwaka 2024. Maafisa elimu kata. Tulikuwa na jumla maafisa elimu kata 8 ambao ni Mwijuma Masanja kutoka kata ya Kilindoni, Rehema O Mnyanga kutoka kata ya Ndagoni, Abdalla Kiula kutoka kata ya Jibondo, Waziri Kazua kutoka kata ya Kiegani, Venant Mwakalindile kutoka kata ya Kirongwe, Maswi S Maswi kutoka kata ya Baleni, Karimu Msangi kutoka kata ya Miburani na Yasini Jumbe kutoka kata ya Kanga. Pia tulikuwa na wakuu wa shule ambao kwa idadi yao ni 9. Tuna Mohamed Msoso kutoka Kirongwe Sekondari, tuna Ramadhani Jana Kakululu kutoka Kitomondo Sekondari, kuna Jabiri Chwaya Baleni Sekondari, Fares Hosea Kilindoni Sekondari, Jafari Mtweve Bweni Sekondari, Mwantumu H wa Juu Micheni Sekondari, Elias Tuwe Fragrey Kidawendui Sekondari, Abdugani Abdalla Jibondo Sekondari na Emmanuel Steven Msuya kutoka Rata Sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, wajumbe wa kamati tendaji ya steering, tulikuwa na jumla ya wajumbe 10 ikiongozwa na mwenyekiti wetu ambao ni Rehema Omar Mnyaga ambaye kwa majukumu ni afisa elimu kata ya Ndagoni. Tulikuwa na makatibu wawili ambao katibu mkuu alikuwa ni Mwantumu Hamisi wa Juu ambaye ni mkuu wa shule kutoka Micheni Sekondari na Jafari Steven Mtweve ambaye ni mkuu wa shule kutoka Bweni Sekondari. Lakini tulikuwa na wajumbe kutoka kwenye shule zetu sita zenye wanafunzi wa kidato cha 4 ambao ni Maria Jason Mwakarobo, mwalimu kutoka Kitomondo Sekondari, Thabiti Kabaitiraki, mwalimu kutoka Balezi Sekondari, Ramadhani Isaka, mwalimu kutoka Bweni Sekondari, mwalimu M mwalimu, mwalimu kutoka Kirongo Sekondari, Ismail Awesu, mwalimu kutoka Kilindoni Sekondari, Zuberi Ngonde, mwalimu kutoka Kikomondo Sekondari na Tini Majeshi Mayosa, mwalimu kutoka Micheni Sekondari.
Ngoja nikuonyeshe. Umeona hapo? Ina maana inatakiwa hii. Hata tuongeze hapo kidogo. Umeona hiyo? Inatakiwa namba nipige picha wewe. Wewe kwani mimi hapa nafanya nini?
Mheshimiwa mgeni rasmi, wafuatao ni walimu walioshiriki kambi ya kidato cha 4 kwa mwaka 2024. Nikianza na kambi namba 1 Micheni Sekondari. Tulikuwa na Saidi Mvogogo, mwalimu wa Kiswahili na alihudumu kama mkuu wa kambi namba 1. Tulikuwa na Mgozi Lucas Mgozi, mwalimu wa Kiingereza, alihudumu kama mtaaluma kwenye kambi namba 1.
Utaiedit?
Tulikuwa na Hussein Bakari, mwalimu wa mathematics na ni mtaaluma msaidizi. Tulikuwa na Hiza Gabriel Waya, mwalimu wa historia na civics, mtaaluma msaidizi.
Yote anakuedit
Tulikuwa na mwalimu Ibrahim S. Hega, mwalimu wa EDK. Tulikuwa na Maria Jackson Mwakarobo, mwalimu wa history. Tulikuwa na Juma Saidi King'ombe, mwalimu wa physics. Tulikuwa na David Timothy Kayombo, mwalimu wa geography. Tulikuwa na Gabriel Ferdinand Banzi, mwalimu wa biology. Tulikuwa na Mary Katola Sambuka, mwalimu wa biology na matron. Tulikuwa na Isa Abdalla Mkoyogole, mwalimu wa Kiingereza na geography patron. Tulikuwa na Tini Majeshi Mayosa, mwalimu wa Kiswahili na pia ni mwalimu wa chakula.
Umeona huku nitakiwa iishie hapa.
Tulikuwa na Idi Mjige Muhando, mwalimu wa biology, mwalimu Abubakar Kinyaga, mwalimu wa civics, mwalimu wa nidhamu.
Ifika hapo. Hapo mpaka mwisho. Hii ni mwisho wa turubai.
Tulikuwa na Grace Gwarasa, mwalimu wa geography, Aziza R.
Umeona shehe wangu? Lakini sasa hivi huyu sina shida naye huyu.
Nambo, mwalimu wa EDK, Amili B Hazari, mwalimu wa Kiswahili na Shabani Mzese, mwalimu wa somo la chemistry.
Mimi nitakuwa nakuonyesha mtu unayemtaka. Hapo umekata Oh, nimekuja kuchukua.
Kambi namba 2 Kirongo Sekondari, tulikuwa na Emmanuel Liwole, mwalimu wa Kiingereza mkuu wa kambi, Ali Waziri Nyikendwa, mwalimu wa geography mtaaluma, Zuberi H Ngonde, mwalimu wa civics nidhamu, mwalimu M mwalimu, mwalimu wa EDK na ni mwalimu wa chakula, Yusufu Magwada, mwalimu wa history ambaye ni mwalimu, Magati M Nasoro, mwalimu wa EDK ambaye alihudumu kama matron, Barnaba E Mshiha, mwalimu wa Kiingereza ni mtaaluma msaidizi, Scholastica Pingo Nyani, mwalimu wa Kiswahili, Keni Chazi Maringumu, mwalimu wa history na ni patron, Harum Farahani, mwalimu wa Kiswahili na Haruna Mohamedi, mwalimu wa EDK.
Ndio chukua nini? Mwamvuli wangu. Ndio poa. Mwamvuli wangu. Mwamvuli wangu.
Kambi namba 3 Bweni Sekondari, tulikuwa na Ramadhani Hamisi Juma, mwalimu wa Kiingereza mkuu wa kambi, Hega Juma Mgogo, mwalimu wa history mtaaluma, Sharifu Kombo Bakari, mwalimu wa EDK mtaaluma msaidizi, Hussein Ramadhani Kabwili, mwalimu wa Kiswahili, alikuwa ni mwalimu wa afya, Musa M Mitanga, mwalimu wa Kiingereza, Ramadhani Hamisi Isaka, mwalimu wa EDK na mwalimu wa chakula, Bi Mkubwa Hamisi Juma, mwalimu wa Kiswahili matron, Juma M Mkanga, mwalimu wa civics patron, Farahata Omar Abdalla, mwalimu wa history, mwalimu wa history. Lakini pia tulikuwa na Amani Agustino Shukia, mwalimu wa Kiswahili. Mheshimiwa mgeni rasmi, mahitaji ya kambi. Ili kufanikisha kuwepo kwa kambi tatu mwaka 2024 kulihitajika mahitaji yafuatayo: kuwepo kwa majengo miundombinu itakayoweka wanafunzi 703, chakula cha kutosha cha wanafunzi 703 na walimu 41, mahitaji binafsi ya wanafunzi, shajara, gharama za usafiri wa walimu, madawa na vifaa vya huduma ya kwanza, magodoro toshelezi kwa wanafunzi 703. Mikakati iliyowekwa kupata fedha za kuendeshea kambi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuweza kufikia malengo ya kuweka wanafunzi wa kidato cha 4 kambi ya 2024, Kulihitajika mahitaji mikakati ifuatayo: kuhamasisha wazazi wote wa wanafunzi wa kidato cha nne kuchangia chakula cha watoto wao, yaani shilingi 2000 kwa siku, na kutafuta wahisani na wadau mbalimbali wa elimu ambao waliwezesha kutoa michango itakayowezesha kugharimia ununuaji wa shajara, yaani stationaries na nauli za walimu. Mikutano ya wazazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kutekeleza mpango huu, hatua ya kwanza ilikuwa ni kukutana na wazazi wa kidato cha nne mwaka 2024 kwa shule zote zenye wanafunzi wa kidato cha nne za halmashauri ya Mafia. Vikao vilikaliwa na wazazi kwa pamoja walikubaliana na mpango wa kambi. Michango ya wazazi. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi chote cha kambi, yaani kwa miezi mitatu na nusu, wazazi walichangia kiasi cha shilingi 2000 kwa siku, ambayo ilikuwa ni shilingi 60,000 kwa mwezi. Hivyo kwa miezi mitatu na nusu ilikuwa ni 210,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, maeneo ya kambi. Kamati iligawanya wanafunzi 703 katika kambi za tatu kutokana na ufaulu wao, ambao tulikuwa na vituo vitatu: Micheni Sekondari, Kirongo Sekondari na Bweni Sekondari. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, dua ya kuwaombea wanafunzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuanza kambi, kamati ya taaluma ya wilaya iliandaa utaratibu wa kuwaombea wanafunzi, viongozi wa dini na wazee maarufu kutoka katika maeneo ya kambi, ambapo kwa kituo cha Bweni, Kirongo na Micheni dua zilifanyika siku moja kabla ya kuanza kambi. Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa kambi. Kambi iliongozwa na mkuu wa kambi wa taaluma, pia kulikuwa na walimu wa zamu kwa kupokezana, ikisimamiwa kwa karibu sana na kamati ya taaluma. Aidha, mpango mzima wa kambi ulisimamiwa na ofisi ya idara ya elimu sekondari ikiongozwa na afisa elimu Bitabu Makanga, afisa elimu taaluma ndugu Samson Ombai, afisa elimu takwimu na vifaa ndugu Mohamed Naboka, afisa elimu ya watu wazima Bihawa Kadogo, afisa elimu maalum ndugu Musa Abdalla. Pamoja nao maafisa elimu kata zote 8 za wilaya Mafia pamoja na wakuu wa shule walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kambi ya mwaka 2024 inafikia malengo iliyojiwekea. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miezi mitatu cha uwepo kambini, hawa wanafunzi wetu walifanya jumla ya mitihani mitatu ambayo ilikuwa inatambulika kama fitness, ambapo kwa upande wa fitness 1 tulikuwa na wanafunzi 6 waliopata daraja la kwanza, wanafunzi waliopata daraja la pili walikuwa ni 12, waliopata daraja la tatu walikuwa ni 30, waliopata daraja la nne walikuwa ni 360, waliopata daraja sifuri walikuwa ni 286. Hivyo asilimia ya ufaulu ulikuwa ni 58.3. Fitness 2 ambao ulikuwa ni mtihani wa utayari wa awamu ya pili, waliopata daraja la kwanza walikuwa ni 13, daraja la pili 36, daraja la tatu 62, daraja la nne 398, daraja la sifuri 186. Hivyo ufaulu uliongezeka hadi kufikia asilimia 74.4. Mtihani wa mwisho waliofanya kambini, yaani fitness 3, waliopata daraja la kwanza waliongezeka kutoka 13 hadi 31, waliopata daraja la pili waliongezeka kutoka 36 hadi 56, waliopata daraja la tatu waliongezeka kutoka 62 hadi 103, na waliopata daraja la nne walikuwa ni 492, daraja la sifuri walipungua kutoka 186 hadi wanafunzi 10. Hivyo kutengeneza ufaulu wa asilimia 97.1. Matokeo haya ukiangalia, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhahiri kwamba kuna jitihada za dhati ambazo zilifanywa na walimu wetu wapambanaji, lakini pia wanafunzi walikuwa na utayari wa kuweza kuyapokea maelekezo ambayo alikuwa anatolewa na walimu wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mapato yaliyotumika kuendeshea kambi. Mapato kutokana na michango ya wazazi kwa ujumla, kwa miezi yote mitatu na nusu, wazazi wamejitahidi kutoa michango yao kwa ajili ya chakula cha wanafunzi ambayo imesaidia 23 mwezi wa 11 mwaka 2024 Bajeti iliyotengwa ni 18,444,000. Makusanyo hadi tunaandaa taarifa hii ilikuwa ni 8,202,000. Hatujaanza kutumia, hivyo hatuwezi kuweka salio wala upungufu. Lakini wakati tunaandaa taarifa hii michango imeendelea kutolewa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wahisani na wadau mbalimbali, shukrani za dhati zimfikie Mheshimiwa Naibu Waziri Sayansi na Teknolojia, mbunge, kwa kutupatia magodoro ambayo yameendelea kusaidia wanafunzi wenye mahitaji wakati wa kambi. Vile vile tunapenda kumshukuru Kalamu Educational Foundation KEF kwa kuwawezesha kutupatia vyakula vilivyoweza kuwasaidia wanafunzi pamoja na walimu waliopo kambini. Vyakula hivyo ni mchele kilo 1000, mafuta dumu 5 na lita 20 za lita 20, maharage kilo 500, karatasi za elimu katoni 30, wino cartridge 4. Ifuatayo ni orodha ya wadau waliochangia mpango wa kambi mwaka 2024. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, mbunge, Kalamu Educational Foundation, TANESCO Mafia, Jeshi la Polisi ambao hawa wanatusaidia upande wa magari, Kizinga tulisaidia upande wa magari, Dau Express, Mafia Imani, Kombo Family, BM Kuruwi, St. Joseph, Aladini na Bini Yusuf. Mafanikio. Kuna mafanikio makubwa sana kutokana na kuwepo kwa kambi hii. Kwa kuelezea machache ni kama ifuatayo. Hali ya wazazi kujiamini kuwa wakiamua kufanya jambo lao kwa pamoja wanaweza kufanikiwa. Aidha, umoja wa wilaya nzima katika kutatua changamoto inawezekana. Pia kumekuwa na uwepo wa kambi umeibua hali ya kuaminiana katika kutekeleza majukumu kati ya wazazi kwa wazazi, walimu kwa walimu, wazazi kwa walimu, pamoja na wadau wote kwa ujumla. Lakini pia imewezesha kuwaunganisha walimu wote katika wilaya na kufanikisha jambo lao. Changamoto zilizojitokea katika mpango wa kambi ya mwaka 2024. Baadhi ya wazazi kutotoa ushirikiano wa haraka pale wanapopewa taarifa za watoto wao kuugua wawapo kambini. Baadhi ya wazazi pamoja na kuwa na uwezo hawakuona umuhimu wa kuchangia gharama za chakula kwa watoto wao. Naomba kuwasilisha.